Tunajifunza kwa habari ya kutengeneza mazingira na habari za kujiandaa, kufanya maandalizi kwa ajili ya Mungu kukutumia na kukuonekania. Ili Mungu aonekane, ili Mungu atende, kuna mazingira ambayo tuna wajibu wa kuyatengeneza, tuna wajibu wa kuyaandaa. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45 mpaka 47 anasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Nataka tuanzie hapa kujifunza kwa habari ya kufanya maandalizi kwa ajili ya Mungu kutenda mambo makuu. Na ukisoma hii mistari unaweza ukajiuliza, sasa hapo maandalizi mbona hatuyaoni? Lakini kuna kitu kiko hapa ambacho natamani tukiangalie kwa namna ya tofauti ili pia tuweze kupata kitu cha tofauti. Daudi wakati anaenda kupigana na Goliath, tunajua kabisa kwamba alienda kipindi ambacho wana wa Israeli wote walikuwa wameshakubali kushindwa. Alienda kipindi ambacho hana support ya kwamba anakwenda kupata ushindi, kwa sababu watu ambao wangemsupport, watu ambao wangemtia moyo, wote walikuwa wameshamuogopa Goliath. Na sio kwa siku moja, sio kwa siku mbili, ilikuwa tayari zimeshafika siku 40. Maana yake siku 40 Goliati anatukana majeshi ya Mungu, na hakuna mwana wa Israeli yoyote yule ambaye amesimama kwenda kupigana na Goliati. Hata Sauli mfalme alikuwa hajajitoa nje kwenda kupigana na Goliati. Maana yake hata mfalme alikuwa anaogopa. Na katika mazingira kama hayo, Daudi anasema mimi nitakwenda kupigana na huyu Goliath. Anaenda mazingira ambayo adui yake ameshaonekana ni mshindi. Muda wa siku 40 adui yake ameshaonekana ni mshindi. Muda wa siku 40 wana wa Israeli wote wameshamuogopa Goliath. Lakini ndo katika hayo mazingira Daudi anasimama kwenda kupigana na Goliath. Unajua ni rahisi ukapigana vita ambayo unajua labda kwenye familia yenu kuna mtu amewahi kupigana nayo akashinda. Ni rahisi ukapigana vita ambayo unajua labda kwenye marafiki zako kuna mtu amewahi kupigana hiyo vita akashinda, au kwa wapendwa wenzako kuna mtu amewahi kupigana hiyo vita akashinda. Lakini sio rahisi kwenda kupigana vita ambayo unajua familia nzima ilishindwa, ndugu zako walishindwa, wazazi wako walishindwa, marafiki zako wameshindwa, mme wako au mke wako ameshindwa, hata wale watu wako wa karibu wameshindwa, alafu wewe ndio unatakiwa usimame ukapigane ile vita. Sio kitu rahisi. Na wakati mwingine unakuta wale ambao ulitaka wakutie moyo, unaona wanakuvunja moyo. Ndio maana watu wengi sana vita wanazopigana ni zile vita ambazo labda wametiwa moyo sana, wameona watu wengine walioshinda. Lakini Daudi anaenda kupigana vita ambayo ili uweze kuishinda unamhitaji Bwana peke yake, unamhitaji Yesu peke yake. Na hapo ndipo Biblia inasema kwamba katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye. Manake wakati unaenda kupigana na vita ya aina hii, usiangalie kwamba hii vita napigana nayo kwa sababu wazazi wangu wamewahi kupigana na hii vita wakashinda. Sipigani na hii vita kwa sababu rafiki zangu wamepigana nayo wakashinda. Sipigani na hii vita kwa sababu kuna mtu fulani ananitia moyo kwamba nitashinda. Hapana, ninaenda kupigana na hii vita kwa sababu najua yupo Yesu ambaye amewahi kupigana na vita ya namna hii na akashinda. Na mimi kwa sababu niko na Yesu nitashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo Daudi anakuwa na ujasiri ndani ya Bwana. Hana ujasiri kwamba ana sapoti ya majeshi ya Israeli, hana ujasiri kwamba ana sapoti ya mfalme Sauli, hana sapoti ya kitu kingine, ila ana sapoti kwamba niko na Bwana. Sasa Daudi anaenda kupigana na Goliath. Na Daudi anapokuwa anaenda kupigana na Goliath, Goliath anaanza kumtukana, anaanza kumlaani. Sasa mstari wa 45 Daudi ameongea kitu cha msingi sana. Anasema hivi, wewe unanijia kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Sasa ambacho nataka uone ni kwamba Daudi wakati anaenda kupigana na Goliath anasema kwamba ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Lakini tunajua kwamba Daudi wakati anaenda mbele ya Goliath alikuwa na mawe matano. Na hapo ndipo nataka nizungumzie kwa habari ya kufanya maandalizi, kwa sababu watu wengine hawajui ni kwa nini Daudi alienda kuchukua yale mawe matano. Kwa nini Daudi asiseme ninakuja kukupiga kwa jina la Bwana wa majeshi akiwa hana kitu? Kwa nini tu Daudi asiende kwa Mfilisti akasema wewe unanijia na mkuki na upanga na nini, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, alafu hana chochote? Daudi alienda akatafuta mawe laini matano. Na kabla Daudi hajaenda kutafuta yale mawe matano, alienda kwanza kwa Sauli. Sauli akasema, wewe kweli utaweza kupigana naye? Akasema mimi nitaweza kupigana naye. Sasa wakati Daudi anazungumza na Sauli, Daudi akamwambia, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na Mfilisti huyu. Manake Daudi alikuwa anamuona Bwana kwa namna ya ajabu sana. Akasema Bwana aliyeniokoa ndiye atakayeniokoa na huyu Mfilisti. Aliyeniokoa na simba ataniokoa na huyu Mfilisti. Aliyeniokoa na dubu ataniokoa na huyu Mfilisti. Sasa kuna kitu nataka hapo uone, kwa sababu kwenye Wakolosai 1:13 Biblia inasema naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Anasema naye alituokoa. Daudi naye alisimama hivyo hivyo akasema Bwana aliyeniokoa ndiye atakayeniokoa. Maana yake ni kwamba Daudi alipokuwa anamtazama Bwana alimtazama hivi. Daudi alisema Bwana aliyeniokoa na simba ndiye anayeniokoa na huyu Mfilisti. Maana yake kwenye moyo wa Daudi wakati anamuona Bwana anamuokoa na simba, ndio wakati huo huo alikuwa anamuona Bwana pia anamuokoa na yule Goliath. Yaani Daudi wakati anaona Bwana anamuokoa na dubu, ndio wakati huo huo akaona Bwana, ndio huo wakati alikuwa anamuokoa na Mfilisti Goliath. Sio kwamba aliniokoa jana afu leo ananiokoa tena, hapana. Yaani wakati anakuokoa mwaka jana ndio alikuwa anakuokoa kwa ajili pia ya mwaka huu. Sijui kama tunaenda pamoja. Yaani Mungu hana mpango kwamba leo atakuokoa moja, kesho akuokoe mbili. Alivyokuokoa mara moja, alikuokoa kwa ajili ya zingine zote zilizobaki. Kwa ndicho Daudi alichoona, akasema Bwana aliyeniokoa. Maana yake kama umewahi kuugua Bwana akakuponya, hata kama ulikuwa unaumwa tu kidogo, lakini kama aliyekuponya ni Bwana, alikuwa anakuambia kwamba ndio hivyo, ameshakuponya magonjwa yote yatakayokuja hata kesho. Kwa hiyo ugonjwa unapokuja kesho, unasema kwamba Bwana aliyeniponya kichwa anaweza kuniponya kansa, kwa sababu yule yule Bwana wakati ananiponya kichwa alikuwa ananiponya na kansa. Kwa sababu kama kichwa kingeweza kuniua nisingeugua kansa. Kama Daudi angeweza kuuawa kwenye wakati anapigana na simba, asingeweza kuja kusimama mbele ya Goliath kwa sababu angekuwa ameshakufa. Sasa kama Mungu aliweza kumuokoa na simba ili aje asimame kwa Goliath, hakumuokoa kwa simba ili Goliath ndo aje amuue. Alimuokoa kwa simba ili pia aje amuokoe kwa Goliath. Ndio maana wana wa Israeli kuna sehemu walikosea, wakasema hivi, Bwana, kwa nini umetutoa Misri, umetuleta tuje tufe jangwani? Mungu akasema hivi, siwezi nikawatoa Misri alafu nikaja kuwaleta mje mfe jangwani. Haiwezekani. Mungu anapokutoa Misri, Usitegemee utakufa jangwani. Amekutoa Misri akupeleke Kanaani. Kwa hiyo haijalishi kitu gani kinatokea hapo katikati, Bwana anapokuokoa mara moja, amekuokoa kwa ajili ya zingine zilizobaki zote. Kwa hiyo kama una ushuhuda kwenye maisha yako kwamba kuna kitu Bwana amewahi kufanya, lazima ujue amefanya hicho kiwe kielelezo kwa ajili ya maisha yako mengine yote. Kwa hiyo hamna changamoto utakutana nayo, ili mradi aliyekuokoa ni Bwana. Ikibadilika akawa simba, unasema lakini aliyeniokoa ni Bwana, ataniokoa na huyu simba. Ikibadilika akawa Mfilisti, unasema lakini kwa kuwa aliyeniokoa na simba ni Bwana, atakayeniokoa pia na Mfilisti ni Bwana. Akibadilika ukawa ugonjwa, unasema kwa kuwa aliyeniokoa jana ni Bwana, anayeniokoa tena na leo ni nani?
Haleluya.